Mheshimiwa Manyanya.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Naibu Spika, uzoefu unaonyesha kwamba taasisi nyingi ambazo ziko chini ya NDC hazifanyi vizuri kutokana na ukosefu wa fedha. Kwa mfano General Tyre, Kilimanjaro Machine Tools na kadhalika. Swali langu, katika bajeti ya mwaka huu 2022/23 wizara imeanza kutenga fedha zozote kwa ajili ya kuendeleza kiwanda hicho cha Mang'ula Machine Tools? La pili, kwa kuwa kiwanda kile kimenyofolewa maeneo muhimu karibu yote, kwa mfano sehemu za foundry imenyofolewa kiasi kwamba ni ngumu kukirudishia kama kilivyo na kitahitaji gharama kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu kuna majengo ambayo yanawezesha kukaa wanafunzi, eneo hilo lisitumike kwa ajili ya kuendeleza taasisi za kiufundi.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Stella Manyanya mbunge kama ifuatavyo. Kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, nipongeze sana Mheshimiwa Stella Manyanya kwa kazi kubwa anayofanya kufuatilia maendeleo ya sekta ya viwanda, kwa sababu na yeye amekuwepo kwenye sekta hiyo kwa muda mrefu. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli taasisi yetu ya shirika letu la maendeleo la taifa NDC lina miradi mingi ambayo kidogo ina changamoto, lakini tumeshaanza kuyafanyia kazi ikiwemo Kilimanjaro Machine Tools ambako tumepeleka fedha za kutosha kwa ajili ya kuiuisha ili kutengeneza foundry ambayo inafanana fanana na ile iliyokuwepo kule Mang'ula. Kwa hiyo tumeshaanza kutengeneza fedha, lakini kwenye hii mahususi ya Mang'ula baada ya kuona uhitaji huu tunafanya utafiti wa kuona nini kitafanyika, halafu baada ya hapo sasa ndio tutakuja na bajeti yenye uhalisia. Kwa hiyo tuko kwenye hatua za awali za kufanya utafiti wa nini kitafanyika. Lakini kuhusu mitambo iliyokuwepo ni kweli, na ndio maana tunataka tukiuishe, kwa maana tuone sasa nini kitafanyika, kwa sababu mwekezaji alikuwa amepewa mara ya kwanza, ni kweli aling'oa mitambo mingi ikiwemo ya foundry, ya forging na fabrication na kuuza. Kwa hiyo kimsingi tutaanza kama upya, lakini kwa sababu ni ya serikali ni kuona tunahuisha viwanda hivi, kwa hiyo serikali imeweka mkazo na tutakifanyia kazi na kutenga bajeti ya kutosha ili tuhakikishe tunarudi kwenye uhalisia wake wa awali. Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika.